Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh ya jamaatul khairi. Napenda kuchukua fursa hii kuwashukuru na kuwatakia kila la kheri ndugu zangu wote mlioko ndani ya grupu hii ambao tumeanza kumsaidia mtoto wetu kijana yule mwenye miaka 5, mtoto mwenye miaka 5 aliyoko Bugando kwa matatizo aliyokuwa nayo ya macho. Nachukua fursa hii kuwafahamisha kwamba alhamdulillah hali yake inaendelea vizuri, ingawaje kwa masikitiko makubwa jicho moja wameliondoa baada ya kuonekana limeharibika kabisa na usaha ndio ulikuwa unamuumiza, kwa hiyo wamelitoa, amebaki na jicho moja na hatua zinaendelea vizuri. Madaktari bingwa wanasema bado wanaendelea kupambana kuhakikisha mtoto anarudi katika hali yake nzuri, japo kuwa jicho moja limeondolewa. Pia tulikuwa na changamoto nyingine kama mnavyofahamu, tulikuwa na mama mmoja kutoka Geita, mama yetu Dizena. Huyu alikuja na changamoto kubwa sana. Alikuwa na kifafa cha mimba na kifafa cha nani, kifafa cha mimba na kifafa cha kuzaliwa. Kesi hii iliwashinda watu wa Geita General Hospital, wakamhamishia Bugando, tukakabidhiwa sisi tuendelee naye kwa sababu hana yeyote anaweza kumsaidia. Kwa kweli madaktari bingwa walihangaika sana, wakafika kuona kwamba huyu mama anaweza akapoteza maisha na mtoto wake. Ikabidi azalishwe baada ya kujiridhisha kwamba kilichomo tumboni kina wiki 21 na siku kadhaa, kwamba kinaweza kulelewa kama kitoto njiti. Alhamdulillah kilizalishwa na kwa kuhifadhi kwenye incubator yao kule, kamekaa kama siku 4 tu kakawa kamefariki. Na hali zake jana tumeanza nazo, tukachangiwa msikiti wa Ijumaa shilingi 500,000 na 11,000 ambazo zilikuwa zinadaiwa Bugando, tumekalipia na tukazika. Alhamdulillah tumekazika katika makaburi ya mlango moja. Mama mwenyewe bado yuko ICU, hali yake sio nzuri, inashuka na kupanda, inashuka na kupanda, wakati fulani inakaa sawa, wakati fulani inashuka. Madaktari bingwa wanasema wamejitahidi kuimaintain ile hali. Kilichoshindikana mwanzo kabisa ni kwamba walipompa zile dawa strong dose ile ya kwanza, parcel zikashuka, moyo kama unaenda kuzimika, ikaonekana aingizwe kwenye mashine ili atumie ile dozi nzito. Baada ya kumaliza sasa ataanza kutumia dozi inayofuata ndio aendelee bila mashine. Kwa kweli ile dozi nzito imeisha na sasa yuko kwenye dozi ya kawaida, anajitambua. Leo nimeenda nimemwombea dua, ameitikia. Nikamnunulia Pampers kila auta moja, nimemwekea pale na akaniomba, nahitaji na nguo, sina nguo. Baadhi ya kina mama nilishofahamisha swala hili kwamba wampelekee nguo na inshallah ameahidi kesho asubuhi watampelekea. Kwa hiyo bili yake huyu mama peke yake mpaka alipofikia kwa jitihada za kazi ya madaktari bingwa idara tofauti tofauti. Alikuwa na watu wa gaini, alikuwa watu wa akili, watu wa ICU, yani wale madaktari bingwa idara kama nne zilikuwa zinashughulika naye, na sasa hivi bili yake iko shilingi milioni 3 na kama 200,000 hivi hapo ilipofikia, lakini wanaendelea na jitihada, Allah atawalipa. Hakuna kazi kubwa kama hiyo kumsaidia mtu usiyemjua, hakujui, unamhudumia mpaka anapona, na shukrani hizo zinarudi kwa Mwenyezi Mungu na zinakurejea wewe katika mambo yako yaliyokwenda iwaja yako hovyo hovyo. Mungu anapitisha kwa dua hiyo za wagonjwa. Tunaambiwa na Mtume, dua ya mgonjwa ni makubuli, haina pazia. Huyu mtoto wetu miaka 5, hesabu zake bado zinaendelea. Yuko ICU leo kwa sababu alikuwa jana theater, yuko ICU. Na mnajua hesabu za ICU ni tofauti na hesabu za wodi zingine. Na yule mama alhamdulillah hesabu yake milioni 3 na 200,000 ambayo mpaka sasa inasoma kwenye bili, lakini bado na yeye hesabu zake zinaendelea. Yaani pale wote hesabu zinaendelea mpaka hapo atapotoka. Toa wito kwenu Waislamu, tusaidiane kuisaidia jamii, tuwahurumie wenzetu, na nyinyi sisi Allah atatuhurumia kwenye matatizo yetu. Wabillahi tawfiki, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.